Kwa majina naitwa Joshua Mondi na hii kazi nimeanza kitambo sana. Sasa niko na miaka karibu 18 nikifanya hii kazi. Hii kazi yangu ndio inanilipa kipato changu za siku. Hii kazi yangu imefanya nimesomesha hata watoto. Hii kazi yangu ndio imefanya mimi kusimama na maisha yangu. Natengeneza flower pots, naunda ventilation za nyumba, naunda picha za watu, naunda picha za wanyama. Changamoto haiwezi kosa kwa sababu tunahitaji kuni ya kuchoma, tunahitaji clay, matope, matiro. Hiyo yote ni changamoto ya kukosti ambao tuwe na pesa ya kutosha.
Ubaya wa nyungu na ipasuke ama mvua ikupate, una pahali ya kukaa ya kutengenezea.
Soko ya mtungi saa hii nchini iko sawa sawa, biashara iko sawa. Watu wengi wametoka kule kwa vyombo za plastiki, wamejua hizi za kutengeneza kwa matope ndio chombo kizuri. Mtungi ya lita 10 ya maji inatoka 1,500.
Lakini hii kazi ni mzuri sana kwa vijana, inakufanya unapata kipato chako cha kila siku. Huwezi fikiria kufanya kitu mbaya kama kijana. Sisi hapa Ilezi tumeifanya kwa muda, but sasa kwangu mimi si kwa muda sana, but niko na miaka kama 5 nikianza kuifanya. Tunatengeneza hizi nyungu za maji na flower vase pamoja na vitu zingine za kutumia kama sufuria, vitu kama jiko za kupikia kama za kuni hivi na magaa.
Kuna wale washaanza kazi yao, walikuwa hapa walijifunza, washaanza kazi yao. Ukitembea hii area yetu ya Kakamega utapata wako wengi sana kwa barabara wanatengeneza wakiuza.
Na washauri wasizoee ya Wahindi peke yake, wazoee ya Kiafrika. Tuna siongo, tuna hiyo siongo kubwa ya mdomo kubwa hata mdomo ndogo. Hata saa hii tunaweka fereni.